Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba. Sintofahamu iliyokwamisha kwa zaidi ya miaka 10 ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kuanzia maeneo ya Mianzini jijini Arusha kuelekea Ngaramtoni wilayani Arumeru ikiwa na urefu wa kilomita 18 inaunganisha barabara hiyo na barabara ya lami inayoelekea mpakani mwa Kenya na Tanzania Namanga, hasa katika eneo la mita 200 linalotenganisha jiji la Arusha na halmashauri ya Arusha DC. Hatimaye leo mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella amefika hapa kwa ajili ya kuondoa mkwamo huo na kuwaeleza wananchi ukweli juu ya barabara hiyo na maeneo yanayopaswa kutanuliwa ili kupisha barabara hiyo, ambayo aeleza kwamba tangu mwaka 1932 barabara hiyo ilikuwa imesajiliwa kisheria.
1932 barabara hii ilisajiliwa kwa sheria kwa mita 20. Maendeleo yamekuja, tumepata uhuru 61, tumejitawala wenyewe mpaka tumekuja 2007 tumesema jamani, haya maendeleo nchi nzima, hatuwezi kuwa na barabara tena za mita 20. 2000 na barabara mita 40 kama hii, mita 40, na ndio utathmini, yani ndio barabara hii ilivyo. Kimetokea kilio kweli, maendeleo tunayataka na ni ya watu wetu, wananchi wote wa Tanzania. Imeonekana tukienda kwenye hii sheria iliyopo ya mita 40 wananchi wetu wataumia sana. Na mama, nyumba yako unaoishi naifahamu, unaelewa? Nyumba yako unaoishi.
Sijasema naishi, nimesema ya biashara kama umenisikia kwenye clip.
Ngojea basi, ngojea nikwambie basi mama, ile ya kwenye klipu si imetoka nyumba ya kupanga, si unaona hii? Hii ya kwako, hii ya mtu mwingine, eh? Hii si ndio ya kwako hii? Hii hapa. Sawa. Mimi najua vitu vyote. Hii si ndio nyumba yako unaoishi?
Sijasema kwenye clip naishi huku, ndio hiyo.
Mimi nakuuliza. Mimi nina data zako zote.
Ndio hiyo naishi.
Ukitaka nikuonyeshe mpaka nyumba za watoto wako nitakuonyesha.
Sina mtoto hata hapa mjini.
Sasa ndio nakwambia sasa huko huko mikoani wanakoishi.
Wako mikoani.
Mimi nitakuonyesha. Utaelewa? Kwa hiyo mimi najua kesi yako. Sasa sisi kama serikali tumesema tutoke kwenye mita 40. Kwa sababu serikali yetu haiwezi kuwa inatengeneza maumivu zaidi kwa wananchi. Tuende kwenye mita 20. Kwa sababu mita 40 unaongeza mita 20 zaidi. Manake mama, hili duka ile yenye alama manake litoke lote. Ndio tafsiri yake kwa sheria iliyopo.
Ikaibuka hoja iliyoibuliwa na wananchi hao wakidai kwamba walishapewa karatasi walizoahidiwa kwamba watalipwa fidia na serikali, kitu ambacho Mheshimiwa John Mongella alieleza kwamba hazikuwa fomu za fidia bali ni tathmini ambayo huwa inafanywa kwa ajili ya uhakiki wa tathmini za mali zinazohamishwa kwa ajili ya kumbukumbu na utambuzi, na swala hilo lipo kiutaratibu na kisheria.
17. 2017 tulipobomolewa ilikuwa 7.5. Halmashauri TARURA wakachukua. 2019 wakarudi, tukaamua kusogea ile 7.5. 2019 wakarudi, wakatutathmini kwamba tunataka tuwakabidhi TANROADS barabara. Sasa hii 2.5 tutawatathmini tuwalipe fidia. Tukasogea tena ile 2.5 ili tuwakabidhi, ili waje kukabidhi TANROADS barabara ikiwa salama. Mheshimiwa, 2019 mpaka juzi ndio tunakuja 2019 kuanzia tuelimishwe mpaka leo juzi ndio tunakuja kuona X tena, yani na zile tathmini tunazo tulizotathminiwa mkoani mpaka leo tunao mikononi, tumepigwa picha. Naomba mheshimiwa.
Lazima hiyo wafanye. Kwa sababu gani? Mtu lazima tujue sisi ni serikali.
Sisi tuwe na sehemu ya kusema hapana, hatukuvunja vyumba 10, ni vyumba tu 4, 5 na tulikata nusu ili barabara ipite. Ndio maana ya hii.
Unajua mheshimiwa, hii karatasi hujamalizia heading yake inasema ukaguzi wa nini?
Nachokwambia
Wa mali kwa ajili ya fidia. Ndio mheshimiwa.
nikwambie, hii ndio karatasi hiyo hiyo tunaitumia kwa utambuzi na kwa fidia ni hiyo hiyo. Mimi ninachojua wakisema wanapitia maeneo ya watu, nitawauliza, nataka kujua maeneo haya mali gani zinaguswa. Ndio fomu hii.
Kwa hiyo
Na wakitaka watu wa fidia wanatumia fomu hii. Kwa hiyo hii ni fomu ya utambuzi. Ya utambuzi. Kwa hiyo hii ni ya kwako, ili wasije wakaja wakavunja nyumba yote. Na haya ni maendeleo. Maendeleo ndugu zangu, kuna wakati yana maumivu, lazima tukubaliane. Hey.
Kuna kasehemu hujanijibu wale ile
Sasa ninachotaka kusema, kwa mujibu wa sheria na vipimo hivyo, mama, serikali imeshapunguza mita 20.
tathmini imeharibika.
Hiyo tathmini inatoka wapi? Wakati itakiwa kuwa mita 40 ya bure. Sasa tunakupa mita 20, tunaachana na hiyo 40. Hapo mama, hakuna tathmini, hakuna fidia hapo. Sasa mimi haya maneno watu wengi wanayakwepa, hawataki kusema, kwa sababu unaposema hakuna fidia watu wanahisi uchungu sana. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kuja kwenye kundi kama hili la watu mchana nikaanza kusema hadithi za uongo za kuwaridhisha tu ili eti mama asitoe machozi.
Nimeacha kutoa.
Usitoe, kwa sababu hata hivyo, yani Mama Samia katoa fedha. Barabara hii imeahidiwa zaidi ya miaka 30. Leo Mama Samia katoa fedha, eti tugombeshe tena hapa. Na wakati Mama Samia huyo kaisha sema, mkuu wa mkoa, tokeni kwenye hiyo sheria ya mita 40, wapeni nafuu, ibaki ya sheria ya mita 20. Jamani,
Mwisho wananchi hao baada ya kuelewa wakaja na hoja ya kuomba kuongezewa siku za kukaa kwenye maeneo hayo ambayo kwa kiasi kikubwa ni nyumba za biashara na ni sehemu za mbele ya maeneo ambayo kwa wengi ni kama vibaraza ambavyo vitaathirika kutokana na bomoa bomoa hiyo.
Naomba mheshimiwa miezi mitatu.
Miezi mitatu siwezi.
Nimeshapokea kodi baba, nimekuja.
Siwezi, unataka kunifukuzisha kazi wewe.
Naomba na mimi niongee langu kidogo.
Haiwezekani, mkandarasi kaisha pewa.
Basi nipe basi wewe muda. Nipe muda.
Sema wewe muda, miezi mitatu haiwezekani.
Naomba miwili.
Wewe unataka wewe upande wako unataka uwe salama, mimi nifukuzwe kazi.
Naomba miwili. Naomba miwili.
Miwili hapana.
Sasa mwezi unaisha lini?
Mheshimiwa, sasa
Kwani tarehe hiyo tarehe inaisha lini?
Tarehe 26.
Kibali kiko wapi kile?
Tarehe 26 ndio
26.
Notice.
inaisha.
Tarehe 26 mwezi huu
Tarehe 26.
26. Haya, basi mimi kwa kutumia sasa mamlaka nitamwambia Mama Samia, mimi mama nionee huruma na waongezea mwezi huu.
Asante, ndio nilichokuja kuomba.
Uliomba nini tena? Sema.
Kingine nilichokuja kuomba, na wengine wote basi wavunje, siwe ni watu wachache, wengine wanabaki. Ni kweli. Wengine wanabaki hawavunji bwana.
Haya, nimeshasikia.
Mimi nilishavunja, lakini wengine hawajavunja na waliwekewa alama.
Sawa. Sawa. Nimekubali.
Ndio binafsi, lakini wengine hawajavunja.
Sasa umevunja kwa sababu una uwezo.
Sasa
Sio uwezo, msinizomee.
Tumekuwa mwezi mmoja zaidi.
haya sasa.
Msinizomee.
Namaliza. Tumekubaliana tunavunja. Tarehe mpya ninayoitoa mimi ni tarehe 26 ya mwezi wa 12.
Sawa. Asante.
Haya.
Tunashukuru.
Kutokea katika eneo hili, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.